Yes, karibu tena mwanafamilia wa MCHEZO HD, tunasema mchezo unaochezwa. Sasa moja kati ya stori ambazo zinaendelea ni kuhusiana na timu mabingwa mfululizo wa kombe la UEFA Champions League Real Madrid, Real Madrid kutoka pale nchini Spain katika jiji la Madrid baada ya kutoa ubingwa siku ya tarehe 1 katika uwanja wa nyumbani Santiago Bernabeu, mchezo wa fainali ambao ilichezwa kati ya Borussia DORTMUND kutoka Ujerumani dhidi ya wababe hao wa Spain wakiwa chini ya kocha wao mkubwa DON Carlo Ancelotti ambaye kwa namna moja nyingine amekuwa kocha ambaye mwenye mafanikio makubwa sana. Kila kwenye timu anayopita huwaga anaacha mafanikio makubwa na kutoa vikombe vikubwa. Sasa katika timu ya Real Madrid amefanikiwa tena kufanya kama anavyofanyaga, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeonekana katika mchezo wao dhidi ya Borussia DORTMUND, au mara nyingi sana huwaga anafanya mfumo kubadilika badilika, mfumo wake umekuwa kitofauti na hata uchezaji wake umekuwa kitofauti, kama unavyoona hapo kwenye ramani ambayo imetolewa kwa namna gani Carlo Ancelotti ambaye anapanga wachezaji wake na anabadilisha badilisha kutokana na mfumo. Ni kama unavyoona hapo transitions zinavyoonyesha kwamba moja kati ya kitu ambacho huwaga kinabadilika, Toni KROOS huwaga anarudi chini, Camavinga anasogea juu, Carvajal anaingia ndani ya box ya kati. Kwa hiyo kunakuwa kuna 4-3-3, juu kunakuwa kuna washambuliaji wanne. Mfumo wake unavyokuwa unaanza na kuwa 4-3-3 ambao chini inakuwa na mabeki wanne, katikati watatu na juu ukimaliziwa na watatu. Lakini jinsi mpira unavyokwenda na wakati unavyokwenda, kikosi hicho hubadilika kufikia hatua kwamba juu kunakuwa kuna washambuliaji wanne, katikati kunakuwa kuna wachezaji watatu na chini kunakuwa kuna wachezaji watatu. Kama unavyoona hapo mfumo unabadilika transition yake, juu kunakuwa kuna Eric Mendy, Vinicius Junior, Rodrigo, lakini mfumo unabadilika. Hebu angalia transition ya mfumo unavyoenda na utajua kwamba kwa sababu gani sana sana namuona KROOS yuko chini na Camavinga huwa anasogea sana sana juu. Ndio mfumo kama unavyoona, Carvajal anatoka pembeni anaingia ndani, lakini wakina Eder Militao wanabaki ndani. Kama unavyoona Mendy anapandisha juu timu, Camavinga anaenda juu, KROOS anarudi chini, Carvajal anaingia ndani ya box. Kwa hiyo wakati kunakuwa kuna wachezaji watatu au wawili, na kusema Camavinga na Carvajal lazima wakuta ndani ya box, yani ndani kwa kuwa kuna madifidi wawili. Lakini katika eneo la ushambuliaji huwa anaongeza idadi kubwa sana ya washambuliaji ambao mpaka kufikia wachezaji wanne. Kuna Eric Mendy, Vinicius Junior, Bellingham, Rodrigo pamoja na Valverde. Lakini kwa chini kunakuwa kuna wachezaji watatu. Kwa hiyo angalia jinsi gani mfumo ambao DON Carlo Ancelotti ambao anatumia katika hatua zima la kushambulia na jinsi gani inakuwa rahisi sana kwa wao wapinzani wake. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, moja kwa moja katika eneo la ushambuliaji huwa analipa nguvu kwa kusogeza wachezaji takriban watano, kwa kuna Bellingham, Rodrigo, Valverde, Vinicius Junior pamoja na Eric Mendy. Lakini katika eneo la kati ya midfield wakati anashambulia, Carvajal huwa anatoka eneo la pembeni na kuingia ndani pamoja na Camavinga, ambapo Toni KROOS anarudi kushuka chini upande wa kushoto wa Eric Mendy na kwa kuja kucheza kama namba 3, lakini Eder Militao anasogea pembeni na Nacho anabaki katika eneo la katikati. Huu ndio mfumo jinsi inavyobadilika na jinsi inavyoswitch Real Madrid pindi inavyocheza. Na ndio kama jana unavyoona Carvajal alifanikiwa kucheza au kufunga goli la kwanza katika mpira ambao ulipigwa dhidi ya Toni KROOS wa kona, lakini pia vile vile Vinicius Junior alikuja kumalizia goli la pili ambao na moja nyingine alipelekea Real Madrid kutoa ubingwa huo wa 15 wa UEFA Champions League katika hatua ya msimu ambao umeisha. Kwa hivi sasa ni mabingwa 2024-25 UEFA Champions League. Don Pablo Don Carlo Ancelotti, kocha ambaye mwenye wadhifa na nafasi kubwa sana katika soka ulimwenguni, na huo ndio mfumo wake na jinsi anavyowapanga wachezaji wake katika hatua ya kushambulia kama Real Madrid, kikosi cha dhahabu duniani ambapo mchezaji yote angetamani kuitumikia Real Madrid. Kama tunavyoona Mbappe, nitakuletea taarifa zake ambayo kuna moja nyingine usiku wa leo atakwenda kutambulishwa atatambulishwa rasmi kujiunga na Real Madrid akitokea kule Paris Saint-Germain Ufaransa. Na hiyo ndio taarifa ya Carlo Ancelotti. Gani anatumia wachezaji wa Real Madrid katika suala zima la ushambuliaji pamoja na kujizuia. Utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale ndipo like na kusubscribe. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na mchezo. Tuachie comment yako hapo chini. Je, unachokiona hapo katika alama hiyo ni sahihi au labda kuna tofauti ambao wewe umeuona? Tuandike kwenye comment ili uwe mwanafamilia.